Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
I have come with stories to tell. I have come with testimonies. Take a look at me, you can see it. Say you can call me testimonies. It is my time and it is my season. All around me, testimonies. And because the Lord is my shepherd, I shall never want. Every day, testimonies. Everywhere. Testimonies. See the word is working, and I'm so full of praise. In the morning, testimonies. And in the evening, now I tell the story of how I overcame. I testify. I testify. Your life is not ordinary. It's filled with signs and wonders. For the hand of the Lord is upon you. It fills your life with laughter. You have come with stories to tell. You have come with testimonies. When I look at you, I can see it. You are full of testimonies. It's your time, yes, this is your season. All around you, testimonies. And because the Lord is your shepherd, you shall never want. Every day, testimonies. Everywhere. See the word is working, and you're so full of praise. In the morning, testimonies. And in the evening, now we tell the story of how we overcame. Every day.
Tunapinga utendaji wa shetani kwa jina la Yesu.
And in the evening, now I tell the story of how I overcame. I testify.
Wote namna hiyo. Namna tu namna hiyo.
Haleluya.
Hebu mchezee Yesu namna hiyo. Namna hiyo mchezee Yesu.
Haleluya. Mwalimu sasa anaingia. Mwalimu sasa anaingia. Mwalimu sasa anaingia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi akiwa amevalia nyota za kupendeza, maana ni kamanda Robo Santos
Baba yetu wewe.
Beba.
Na wewe ndugu yangu, unaye anayenisikia, anayenitazama,
Unaona nini mbele yako?
Unaona nini mbele yako?
Unaona nini mbele yako?
Unaona nini mbele yako? Pengine unaona majaribu, haujui utafanya nini. We mkaribie Mungu tu.
Weka mkono wako moja juu.
Pengine unaona magonjwa, haujui utapona lini. We mkaribie Mungu tu.
Yes.
Pengine unaona vita kubwa, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu.
Sikia, come on.
Pengine unaona watesi, haujui utapita vipi.
Nisaidieni makofi juu kwa Yesu. Mama,
Pengine ni jaribu katika ndoa yako, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu.
Ninampenda sana yeye.
Hakuna linaloshindikana.
Oh, ninamwamini sana Yesu.
Hakuna linaloshindikana kwake.
Oh, ninamwamini sana.
Basi nitaomba praise wakati huo mtakuwa mnatuburudisha, wakati mwalimu akitembea taratibu taratibu kuelekea kukata utepe, na sisi tutakuwa tukipiga makofi na kufurahia. Nikuombe mwalimu na viongozi mtangulie sasa.
E Bwana, waweza,
Unaweza,
unaweza,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
unaweza,
unaweza ye.
Nilipokuwa namuuliza Mungu nitasema nini wakati wa kuzindua jengo hili, ujumbe huu Mungu alinipa kwa ajili ya tukio hili.
When I was thinking what I will just talk for inauguration, God gave me this word.
Linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 na mstari wa 14 na 15.
Second Chronicles chapter 6 from verse 14 to 15.
Na Biblia inasema,
And the word of God says,
akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, namu ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Mungu ni mwaminifu kutimiza maagano yake.
God is so faithful, he keeps his promise and covenant.
Ni yeye ndiye aliyeanzisha maono haya,
He's the one who began this work.
akaweka ndani mwangu,
He kept it in my heart.
akanipa maelekezo
He gave me directions,
na mimi nikazifuata kama alivyonielekeza,
and I followed as he directed me.
na leo ndiyo tunaona matunda yake.
And today we are seeing its fruits.
Ni wema wa Mungu na fadhili zake.
It's a grace of God.
Mungu ana njia zake
God has different ways,
tofauti na njia za kibinadamu.
different from the ways of human beings.
Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu.
The thoughts of human beings is different from the thought of God.
Mimi naweza nikakuwazia hata mabaya,
I may think bad about you,
lakini Mungu hawezi kukuwazia yaliyo mabaya.
but God cannot think bad things about you.
Mtu anaweza akawaza mabaya juu yangu,
Someone can think bad things about me,
lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu pia atawaza mabaya juu yangu.
but that doesn't mean that God will think also bad things about me.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kama WCC siku ya leo,
So we thank God as WCC Church today,
kwa sababu tunaona kila hatua ni Mungu mwenyewe kahusika.
because we see every step with the God who have been concerned.
Katika hali ya kibinadamu sio jambo la kawaida
In human nature, it's not easy.
kwamba kanisa lianze miezi 6 na miezi 6 tuwe mahali hapa.
That's after 6 months of starting the church, that the church could be in this step.
Kama tungefuata hatua za kibinadamu,
If we could follow the direction of human being and the step of human beings,
huenda hapa tungekuja baada ya miaka 5 au 10.
who knows, maybe we could be here after 5 years.
Lakini kwa sababu tulikanyaga mahali Mungu alikuwa anatoa mguu,
Because we stepped off where God was putting his legs, that's why we are here today.
ndio maana tuko mahali hapa. Hii inaitwa Jesus Christ High Speed.
This is called Jesus Christ the High Speed.
Nitakwenda kumkaribisha mchungaji mwenzangu mmojawapo katika waalikwa,
I'm going to invite one of the pastors of the invited pastors.
atakwenda kufanya maombi, alafu baada ya maombi hayo nitakwenda kutoa tamko na kukata utepe wa kuzindua jengo hili.
He's going to pray. And thereafter, I'm going to give a speech and cut the ribbon.
Na ni heshima yangu sasa nimkaribishe mchungaji Malonga
It's my honor to invite the Pastor Maronga
aweze kutuongoza katika maombi,
so he can lead us in a prayer.
na baada ya maombi hayo tutakuwa na tamko la uzinduzi wa jengo hili.
And after this prayer, we are going to open special this church.
Karibu mchungaji.
God bless you, Pastor.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umetupa uzima, umetupa uhai, umetupa nguvu. Tunakushukuru kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo wewe umeruhusu liweze kutokea. Asante kwa ajili ya maono na kwa ajili ya mzigo ulioweka juu ya mtumishi wako. Tunamweka mikononi mwako. Tunaweka siku ya leo na shughuli ya leo katika mikono yako. Uwepo wako ukapate kutawala tangu mwanzo hadi mwisho. Tunakualika wewe uweze kuwa ndio mkuu na uweze kuwa ndio Bwana wa shughuli nzima. Asante kwa sababu utakwenda kuonekana. Utatenda yale yasiyowezekana katika mikono ya kibinadamu na utanena nasi kwa namna ile ya pekee. Asante kwa ajili ya kusanyiko kubwa ambalo umeleta siku ya leo. Tunaomba kila mmoja aliyefika mahali hapa akakutane na wewe, aguswe na uwepo wako na Roho wako Mtakatifu apate kumhudumia, kwa maana wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu mkuu. Tunayaweka yote haya mikononi mwako tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Na liweka wakfu jengo hili
I'm inaugurating this church in the name of the Father, in the name of the Son,
katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu.
and in the name of the Holy Spirit.
Natamka ya kwamba jengo hili sasa limezinduliwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Alipitishwa na Bwana Mungu katika bonde lililojaa mifupa ya wafu. Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu sana. Mungu alimuuliza kama yaweza kuwa hai. Ezekieli alipitishwa na Bwana Mungu katika bonde lililojaa mifupa ya wafu. Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu sana. Mungu alimuuliza kama yaweza kuwa hai. Ezekieli alimjibu Mungu, wewe Bwana ndiwe wajua. Ezekieli alimjibu Mungu, yote kwako yawezekana. Ezekieli alimjibu Mungu, wewe Bwana ndiwe wajua. Ezekieli alimjibu Mungu, yote kwako yawezekana. Yote Bwana anayaweza, yote yawezekana kwake. Hakuna jambo gumu kwake, yote yawezekana kwake. Yote Bwana anayaweza, yote yawezekana kwake. Hakuna jambo gumu kwake, yote yawezekana kwake.
Aliagizwa na Mungu aitabirie mifupa hiyo iwe na minofu, iwe na mishipa, iwe na pumzi, iweze kuishi. Ezekieli.
Jamani, WCC ni maono ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya Tanzania. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika miezi ya kwanza iliyopita tulikuwa tunafanya ile inaitwa introduction au trailer. Mimi ninavyoangalia maono ya WCC naona sasa ndiyo tunataka tuanze huduma. Huko tulikotoka bado tulikuwa hatujaanza. Kwa hiyo sasa ndiyo tunataka tuanze huduma na maono haya ya WCC. Tunataka kulipeleka neno la Mungu liwafikie watu kwa kina kokote waliko. Kwa sasa hivi Ukifungua YouTube tunao watazamaji wanaojifunza mafundisho haya. Hata haya niliyohubiri leo ukienda YouTube utayakuta. Wako watazamaji wanajifunza haya mafundisho, watazamaji wasiopungua milioni 3 kutoka katika kila kona ya ulimwengu, mahali ambako watu wanazungumza Kiswahili walioko huko. Kwa hiyo tunapofundisha hapa haishii tu kwetu hapa, inatoka hapa inaingia kwenye internet, inasambaa sehemu mbalimbali sana. Ziko sasa hivi nafanya vipindi vyangu vya mafundisho ya neno la Mungu katika radio 19. Kwa hiyo kila wiki kuna radio station 19 ambazo zinarusha haya mafundisho katika nchi ya Tanzania, kule Kenya na Uganda. Kwa hiyo tuna maono makubwa ya kufikia kwingi, na muda si mrefu tunataka kufungua redio ya kwetu hapa ya WCC na television ya WCC. Kwa hiyo tumeshaanza michakato ya redio, tumeshaanza michakato ya TV, na muda si mrefu tutawapa habari njema za upanuzi wa kazi hiyo. Tunataka kuanzisha kituo hapa kinaitwa WCC Care Center. Tunataka kuweka kituo hiki hapa Care Center. Hii inamaanisha kwamba tunataka kuisaidia, tunataka kuhubiri sio tu kwa mafundisho, lakini pia kuigusa jamii. Na kupitia huduma ya WCC Care Center tunataka tufungue kituo hapa ambacho mama amezungumza kuhusu wavuta bangi, wavuta madawa ya kulevya.
Mchungaji Mitimingi, nimekuja nawa huyu rais wa Tanzania Music Foundation na huyu katibu mkuu, kwa sababu sisi wote ni wazazi. Mnajua kizazi chetu kipya wanamuziki wameathirika na madawa ya kulevya.
Tunataka tuanzishe kituo ambacho kitawasaidia wale wanaotumia madawa ya kulevya waweze kuondokana na hilo tatizo, hiyo changamoto. Wazazi wengi wanahangaika kwenye hilo eneo, watoto wengi, watu wengi. Mimi nimefanya counseling psychology, nimefanya kazi katika hospitali za walioathirika na ugonjwa wa akili kwa ajili ya madawa ya kulevya, ninaelewa tatizo kwa ukubwa. Kwa hiyo tutakuwa na kituo hapa ambacho kitakuwa kinashughulikia wale ambao wana matatizo kama hayo. Tunataka kuanzisha huduma ya Bodaboda Gospel Ministry. Tunataka kuwafikia waendesha bodaboda wote jijini Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mungu alisema nami kuhusu huduma ya bodaboda kwamba sio ya kuiachia pembeni, kwa sababu wahalifu wengi sana wanawatumia bodaboda kutekeleza uhalifu wao. Wahalifu wengi wanatumia hao waendesha pikipiki baadhi kwenda kufanya mambo ya kihalifu na mambo mbalimbali. Lakini sisi tunataka tuwatumie hao hao bodaboda kuipeleka Injili. Bodaboda anapompakia abiria, kutoka anapopanda mpaka anaposhuka, yule abiria awe amepokea Injili. Kwa hiyo tunataka kuanzisha huduma hiyo hapa, lakini pia katika care center tunataka kuhudumia wasiojiweza. Wako wazee ambao hawawezi hata kwenda hospitali, hawana hata senti ya kwenda hospitali. Kwa hiyo tunataka tufungue dispensary hapa ambayo itakuwa inawatibu wazee wasiojiweza bure, na sio wazee tu, na watu wengine ambao baada ya uchambuzi itaonekana hawa hawawezi kwa kweli, wanahitaji huduma hiyo. Tutafanya huduma hiyo bure. Tunafanya sasa hivi kule vijijini, kila mwaka huwa tunachagua vijiji ambavyo havina hospitali wala dispensary. Kwa hiyo tunapeleka timu ya madaktari 50 na manesi na dawa zetu tunanunua dawa zaidi ya milioni 100, tunanunua dawa hizo na tunazigawa bure bila senti yoyote katika vijiji mbalimbali. Tumeshafanya huko Msata, tumefanya Rufiji, tumefanya huko Tanga na vijiji vingine vingine. Kwa hiyo tunataka sio vijijini tu, tuwe na kituo kabisa hapa hapa ambacho tutachambua huyu kweli hana uwezo aweze kupata matibabu bure na madaktari walio qualify kufanya huduma hizo na kadhalika. Tunataka kujenga kanisa la watoto. Sisi tuna makanisa matatu, tuna kanisa hili, alafu tuna kanisa la watoto, alafu tuna kanisa la vijana. Hatuna Sunday school, tunalo kanisa. Na kinachohubiriwa hapa ndio pia kinahubiriwa kule kwa watoto katika lugha ya kitoto. Kwa hiyo tunao watumishi wa Mungu zaidi ya 25 wanaofundisha kanisa la watoto, na tunataka tuwe na jengo zuri na mahali pazuri na vifaa vya michezo na vya kufundishia vya kitoto.
Watoto wetu jamani.
Yo, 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 nimekuja na maua, maua ya thamani.
For every shame and for every pain, Jesus has brought a turnaround. He's giving you beauty for ashes, and he's clothing you with the garment of praise. Wherever you are right now, open up your heart and embrace your beautifier, my beautifier.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Ruksa kutunza watoto, ruksa kutunza watoto jamani.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu.
Tuwasapoti maono haya wakina mama.
Tunataka kujenga pia kanisa la vijana, kwa sababu approach ya kuwafikia vijana ni tofauti na ya watu wazima. Kwa hiyo vijana wana approach yao, na mimi kwa sababu nimefanya kazi na vijana na wafahamu, nataka tuwe na kanisa la vijana litakalokuwa na vyombo vyao, litakalokuwa na mchungaji wao, litakalokuwa na wazee wao wa kanisa, litakalokuwa na kila kitu chao kama wao. Wakija hapa ni full church, lakini katika package yao. Leo hii nimebahatika kuwa na baba na mama mzazi.
Huyo baba.
Naomba mwasimamishe wapite mbele hapa, wapungie mkono wawaone.
Amen.
Baba yangu na mama yangu mzazi wako katika tukio letu hapa.
Amen.
Naomba wazazi wangu muweze kuwapungia mkono watumishi wa Mungu wawaone kule waliko. Jamani,
Hakika ni neema kubwa kabisa.
hao ndio wazazi wangu, sio wazazi wangu wa kiroho, wazazi wangu wa kimwili kabisa, na sio walezi, wazazi. Ndio walionizaa na kunifanya mpaka leo nimefika hapa, ni kwa sababu yao. Mungu awabariki sana wazazi wangu. Naomba pia nitambue uwepo wa mama yangu, mama mzazi wa mke wangu kutoka Mbeya, mama yake na Subira Mitimingi ndio huyo. Naomba nitambue uwepo wa mama yangu, mama mchungaji Mboma. Mwaka 98 nilijiunga na kanisa la TAG Mwenge, na mwaka 2006 nilichaguliwa kuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG Mwenge chini ya mchungaji kiongozi wakati huo alikuwa ni marehemu mchungaji James Evans Mboma, ambaye ndiye alikuwa mume wa mama yangu hapa. Kwa hiyo nimelelewa kihuduma nikiwa Mwenge mpaka nilipokuja kuanzisha WCC. Nimetokea Mwenge, Na mikono iliyonilea na kunitunza wakati wote huo mpaka nimefika sasa ni pamoja na mama huyu na watumishi wengine. Mungu akubariki sana mama, pamoja na binti yake hapo Veronica, asanteni sana. Na ningetamani kuongea lakini muda umekwenda. Tunaye mchungaji kutoka kule DRC Congo, Mchungaji Kabemba, naomba nitambue uwepo wake kutoka DRC Congo. VHM imefika pia Congo. Kwa hiyo mkurugenzi wa VHM katika nchi ya Congo ndio huyu hapa mchungaji. Naona leo amekuja kuangalia kama vile anaweza kupeleka pia na WCC ikaanza kule katika nchi ya DRC Congo. Mungu akubariki sana. Upo wa Bishop Kigwila pamoja na timu yake iliyotoka Marekani, tafadhali. Mara nyingi sana nikienda Marekani wananichukua airport, kunipeleka nyumbani, kunipeleka hotelini, kunipeleka kwenye malls, kunipeleka kwenye ma supermarket mbalimbali, na wamekuwa baraka sana pale Atlanta. Kila mara ninapokwenda, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinihudumia kwa ukaribu sana, Bishop na familia yake wamekuwa wema sana. Kwa naomba niwape dakika moja tu tafadhali ya kusema neno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. My name is Joel Kigwila.
Mike.
My name is Joel Kigwila. I'm so glad to be here with you all. It's so glad to be in the house of God with my good friend over here, Pastor Mitimingi. God bless you all and welcome to the U.S.
Karibuni Marekani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
My name is Hosea Kigwila,
Jina langu ni Hosea Kigwila.
and I'm very honored to be in Pastor Mitimingi's church.
Nasikia kuheshimiwa sana kwa katikati ya kanisa la Pastor Mitimingi.
Me and my family watch him a lot on YouTube,
Mimi na familia yangu tunamtazama sana kwenye YouTube kule Marekani.
but it's nothing compared to it being live.
Tunajaribu, sio rahisi kulinganisha na ile kuona wazi wazi.
So thank you, and God bless you all.
Mungu awabariki, Mungu awabariki nyinyi nyote. Haleluya. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kuwa mmoja wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu haya chini ya mtumishi wa Mungu Peter pamoja na Subilaga. Tumewafahamu, ni ndugu zetu, ni wakaribu, na nafurahi kufurahia kushuhudia matendo makuu ya Mungu hapa yakifanyika Tanzania. Na tupo pale Atlanta, Georgia, Marekani. Tunawakaribisha wote kwamba karibuni, na tunafurahia kazi inayofanyika hapa. Tuko pamoja nanyi, tutaendelea kuwaombea na pia mnakaribishwa. God bless you.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.